Yes, ni aje carrymastory TV na kukutanisha na moja kati ya star mkubwa sana kwenye industry ya movie, namzungumzia HEMEDPHD, lakini pia moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Nimemcheki, nimempigia simu akaniambia bana, niko zangu sehemu nimechill, na sehemu ambayo pia anasema mara nyingi anapenda sana kuchill, naizungumzia Lost Beach. Papi HEMEDPHD aka nyingi sana ni. Aga,
Bwana ududu sana.
ni aje?
Mungu ni mwema. Kwanza kwa heshima yako Roja, naomba kwanza nistopishe kazi zangu then niendelee na wewe ndugu yangu. Bwana ududu ni mwingi.
Ududu ni mwingi.
Nimefurahi kukuona bro.
Mimi nimefurahi pia kukuona.
Yes.
Long time no see mzee, unajificha.
Long time. Yes, ni kweli. Tunajificha lakini tunajificha kwa sababu na kubwa nafikiri ni kutengeneza. Si unajua sisi watu ambao tumeshafanya vitu vingi vikubwa, huwa watu wengi wanatarajia kusikia vikubwa zaidi. Kwa hiyo in order kuvipata vikubwa zaidi, lazima kidogo uingie kambi, ujichimbie, uchukue muda wako wa kutosha utengeneze madini, na ndio kitu ambacho mimi nakifanya.
Okay.
Yeah.
That's nice. Ni sehemu yako ambayo pia unapenda sana kuchill hapa Lost Beach, sio?
Yes, ni kweli. Wamenizoea hapa ni home. Napenda sana msosi na kikubwa utulivu. Napata ku ideas nyingi pia, usumbufu mchache. Kwa najikuta niko fresh, niko free kama niko ghetto tu.
Okay.
Yeah.
Unakaa peke yako Hemedi, mtu anaweza kujiuliza, Hemedi anapenda kuchill sehemu ambayo imetulia, imekaa hivi anafanya kazi zake.
Yeah. Yeah.
Ana stress nyingi nini? Sehemu kama hizo unapenda kukaa sehemu watu ambao wanapenda ku refresh mind na nini, unajua zile.
Yeah, mi kwangu mimi sidhani. Nafikiri ni utaratibu tu. Si unajua Mnyamwezi, yeah. Kwa kwangu mimi it's more about utaratibu na ni kitu ambayo nimejiwekea. Alafu siku zote ukitaka kitu kizuri, hapa nazungumzia katika engo ya uandishi, kidogo unahitaji utulivu, especially unapotaka ku create stories kama za movies, series, unahitaji utulivu sana ili uweze kusafiri na wazo la ile fikra ulioiweka kama mwandishi. Ila kwa music sidhani kama inahitaji utulivu sana. Mziki is more about vibes.
Okay.
Unaweza ukapata vibe ukiwa studio, ukiwa kwenye gari, ukiwa umelala, ukaamka, ukajikuta unaandika. So lakini uandishi wa kazi kama za filamu hizi zinahitaji kidogo mazingira kama haya.
Okay.
Yeah, ndio maana unaona hata waandishi wakubwa nje, mtu akitaka kuandika kitabu chake anasafiri, anakwenda huko wanaita side countries, ana rent nyumba huko, utulivu, miti tu, unasikia ndege tu huko, basi huko watu ndo wanaandikaga vitabu, mzee wangu.
Okay.
Yeah, ududu.
Kweli mimi nimefurahi sana kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakisubiria kwa hamu sana ni kukutana na wewe, na kuna vitu vingi sana ambavyo pia navitamani kuvisikia kutoka kwa HEMEDPHD.
Yeah. Yeah.
Hemedi, umekuwa star wa muda mrefu sana.
Ngoja kwanza jichungulie mwanangu, sijekuwa unanioja afu bango. Na ududu ni mwingi. Roja. Tuendelee.
Umeona ujichungulie kwanza.
Mwanangu.
Au sio? Sawa. Hemedi, tunakutana na mastaa wengi sana kwenye mitandao. Tunawafuatilia na umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, na so mtu Hemedi ambaye labda amedrop, amepanda, ni brand yako iko pale pale.
Sure. Yeah.
Ustaa wako unaulinganisha kwenye ngo gani? Yaani mastaa ambao pia mara nyingi tunaona wa kibongo bongo.
Yeah.
Utofauti wa ustaa wa HEMEDPHD na mastaa wetu wa kibongo bongo ukoje?
I think kila mtu yuko tofauti, hilo la kwanza, kwa sababu mimi huwezi kufananisha na Mlela, mimi huwezi kufananisha na Ben Pol, umenielewa? Tayari kuna utofauti. Hemedi ni Hemedi, let's say Chris Brown ni Chris Brown, haijalishi. Kwa hiyo ukinizungumzia mimi kama mimi, utofauti wangu nafikiri ni vile tu nilivyo, Mungu alivyoniumba na karma alionipatia, namaanisha kuwa na high IQ, kuwa smart, probably kuwa multi talented ambao si kila mmoja anacho. Umeelewa? Mimi najua kuchora, mimi najua kuimba. Ngoja apite wewe. Tuharibia, ngoja. Nakwambia wewe chill kwanza. Ngoja ngoja wewe ndege apite, tuharibia interview. Ngoja kwanza. Umesikia hiyo? Okay. Yeah. So utofauti wangu ni kwamba always mimi niko mimi kama mimi, na kitendo cha kuwa mimi ni Hemedi tayari ni utofauti na watu wengine.
Yeah, kwa sababu Mungu mimi amenibariki vingi, mimi ni multi talented. Na kipaji zaidi ya kimoja na najivunia, mimi najua kuchora, mimi najua kuimba, mimi najua kuigiza, vitu ambavyo pengine nimekuja kuvidiscover mbele kwenye maisha. Lakini kikubwa hasa mimi ni mtangazaji mzuri sana, na ni kitu ambacho watu pengine walikuwa hawajui. Wakati Clouds Media inaanza upande wa TV, mimi nilikuwa among watu wa mwanzo kabisa kusajiliwa, na nilikuwa tayari muda wote nilikuwa naenda hewani, lakini ndo ustar pale ndo ukawa nao umeanza ma Project Fame nini. Nikasema, nikamwambia bwana mjomba Ruge, nafikiri huku sio kwangu tena, kwangu huku.
Rest in peace.
Rest in peace my brother, rest in peace my mentor, one of the people ambao wamenisaidia sana, kwa sababu project zangu za kwanza nakumbuka Wrong Number, na shoot na Mona Lisa, kama sikosei movie yangu ya pili. Yeah, ni shavu ambalo Mona Lisa na Ruge walinipatia na lilinipa mileage kubwa sana. Kwa hiyo utangazaji ni ilikuwa ndoto yangu na ni kitu nakipenda tangu niko mdogo. Na siku zote ukiniuliza wakati niko shule, mimi nitakujibu nilikuwa nataka kuwa mtangazaji. Lakini Mungu alikuwa na mipango yake. Mnyamwezi nimekuwa mdudu. Aga.
Okay. Sawa, Hemedi umekuwepo kwenye game muda mrefu.
Yes, more than 15 years now. Yeah.
Yeah, hongera sana. Sio mastaa wengi ambao pia walianza na wewe bado wanaendelea ku maintain career hii.
Ni kweli na nafikiri mimi ukiniuliza wengi watakwambia discipline, consistency, kujitambua, good management na nini. My brother, kuna wasanii wakubwa tu nje kibao washakuwa na management kubwa na bado wakapotea. I think hiki ni kitu ambacho nakumbuka tulifundishwa wakati tuko Project Fame. Anakuambia talent yako ni asilimia 16. Alafu kuna kitu kinaitwa capital. Huu ni mtaji ambao utakuwezesha wewe let's say kwenda studio, kurekodi music, kurekodi music video, kufanya promotion. Umenielewa? Hii tunaipa asilimia kama 24. Kwa jumla inatengeneza 40. Lakini hizi 60 zinazobaki kukamilisha 100 ni kitu kinaitwa bahati, luck. Je, una bahati? Mwenyezi Mungu amekuandikia hivyo? Umeelewa? Kama Mungu amekuandikia udumu, utadumu. Lakini kama Mungu amekuandikia utaishia hapa and then utatafuta business nyingine, then definitely that's what's gonna happen. So as for me, niseme ni Mungu ndio ambaye amesababisha mpaka leo niko hapa. Even though I'm trying my best kufanya vitu ambavyo natakiwa kuvifanya kama msanii ili niendelee kumaintain, lakini nafikiri Mungu ndio wa kwanza. Cha pili ni mimi mwenyewe kutambua mimi ni nani, my position na nini nataka katika maisha. And then kikubwa nafikiri ni mapenzi ya watu. Unaambiwa investment kubwa ya msanii ni watu. Watu wanakuchukulia vipi, watu wanakuzungumzia vipi, watu wanaku idolize vipi na watu wanakupokea vipi mtaani. So mimi I believe ni watu, mimi ni mmoja kati ya watu ambao wameinspire watu wengi, vijana wengi. Kuna mabisho hawa mbuzi mbuzi hawezi kusema, lakini wanajua. Yaani baba yao nani wanajua. So yeah, I'm grateful for them na wengine nawaona wanakuwa walipo. Probably kuna wengine wamenipita, but end of the day nafurahi kwa sababu ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka.
Okay. Samahani kwenye hili, sikupata nafasi ya kuhudhuria baadhi ya misiba ambayo pia tulipata hivi karibuni.
Yeah, sure.
Hemedi, umekuwa na marafiki wengi sana ambao pengine mmekuwa mnafanya kazi, mna ball sometimes na nini moments za hapa na pale. Juzi kati tulimpoteza mshikaji wako wa karibu kabisa ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu, Khalfani, rest in peace, Mwenyezi Mungu amrehemu. Lakini pia tulipata tatizo juzi kati, jamaa yako ambaye mlikuwa mnaishi naye mtaani. Labda pengine kwenye haya mapito ambayo pia Hemedi wakati mwingine unapitia, labda kuna namna kitu kinakuja ndani yako. Sasa hivi nimekuona ni mtu ambaye pia ukizungumza hata mazungumzo yako ni mtu fulani ambaye nadhani utakuwa umenielewa.
Kwanza brother, Da, nimekuelewa sana mwanangu.
Pole sana, ndo tumeumbiwa.
Shukran Roger. Mwenyezi Mungu azipokee roho za Zuchu Zuchero, Khalfani Halmandro, my brother. Wote ni watu wangu. Kwangu ilikuwa ni misiba mikubwa. Msiba wa Zuchu kwa bahati mbaya nilikuwa kikazi, sikuwepo town.
Nilikuwa Tanga na mimi nilikuwa na matatizo yangu ambayo nilikuwa na sort. Kwa hiyo lakini uliniumiza sana. Msiba wa Khalfani umetokea kwa bahati nzuri, niko Dar. Nafikiri uliniona, niliparticipate mwanzo mpaka mwisho na mpaka kesho bado nawasiliana na kuipa faraja familia. Niko karibu sana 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 nao, wao wenyewe wanajua. Na good thing mimi kwao napendwa, nachukuliwa kama brother, kwa sababu kama ulikuwa hujui, Khalfani mimi nilikuwa ni kama role model wake tangu hajatoka enzi hizo, ana yale maisha kuunganisha picha yangu na yake, unajua. Hata alipokuja kaingia kwenye industry alitamani sana kufanya kazi na mimi, ikaja ikatokea tukafanya kazi kweli, tukafanya kazi zaidi ya moja, zaidi ya mbili, zaidi ya tatu, tukawa more than just watu wanakutana location, maisha yanaenda, tukawa brothers, tukawa na bond kubwa. Zile bro, leo sielewi, fanya mambo, oya bro, tunafanyaje na idea hii, bro tunafanyaje, unajua uko kimya, unafanyaje papi? Unajua ni mtu ambaye alikuwa anajali mimi nafanya nini na anatamani kuniona somewhere, ma idea mapya atanitumia. Na Zuchu Noel, nafikiri, sina hakika sana, lakini nafikiri kwa asilimia 99 mimi ndio pengine star wa kwanza kufanya naye kazi sana. Mimi nimeanza kupiga picha, ukiingia kwenye page ya marehemu nenda mpaka posti za 2012, mimi napiga picha na Zuchu, Zuchu mdogo kabisa, bro kaa hapa tupige hivi tupige hivi. Kwa hiyo yule naweza kusema alikuwa ndo photographer wangu wa kwanza official kwa miaka ya 2012, 2015. Nimefanya naye kazi nyingi sana. Lakini apart from that, respect always imekuwepo. Kwa sababu best yangu Rahim alipokuwa anaishi, Zuchu alikuwa anakaa nyuma yake, wako nyumba moja. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana. Yeah, kwa mpaka anafanya kazi na Millard nilikuwa naona progress yake, tunawasiliana, respect iko pale pale. So these were my people, these were my brothers. Sina namna yoyote ya kuelezea zaidi hapo kwa sababu naumia, lakini sidhani kama familia zao zinaumia. Nafikiri familia zao zinaumia zaidi kuliko mimi au kuliko sisi. Kwa hiyo mimi ningependa kutanguliza subra kwa familia zao, wazazi, ningependa kutanguliza subra kwa familia zao, wazazi. Marehemu Khalfani ameacha mke ambaye ni mjamzito wa miezi 7. You can imagine hiyo inaumiza kiasi gani, na mtoto mdogo wa miaka 5. Niwatakie subra na Mwenyezi Mungu awape moyo wa kushukuru na sio kukufuru, kwa sababu Mungu amechukua kiumbe chake, Mungu amechukua viumbe vyao. So shout out kwa familia zao, nawapenda. Hii ni nafasi, ni platform inanipa nafasi mimi ya kutoa shukrani zangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.